Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini ndugu wanahabari na mafans waliojitokeza. Kwa majina naitwa El General ANUARY MLAWA, ni bondia chipukizi.
Sauti kidogo, sauti kidogo.
Ni bondia chipukizi. Niko hapa kuwakilisha mpambano ambao uliandaliwa December 26, Boxing on Boxing Day ndani ya promotion ya Peak Time Media. So I'm ready to deal with AMIRI MATUMLA on December 26 at Zimbihile. Niko tayari kufanya mengi makubwa juu ya mpinzani wangu, na kama mnavyojua mpinzani wangu umahiri wake, lakini statement victory only and no more word, all business, statement victory only. Tukutane Zimbihile Stadium. Inshallah.
Jamani, hii mechi namna gani? Hii mechi tunaweza tukaichukulia rahisi, lakini sio utaiona. Tunajua kazi kubwa ambayo Amiri anaifanya ulingoni na tunajua kazi kubwa ambayo Anuari. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza watu wapya. Kwa hiyo tunaiangalia kama kawaida hivi, lakini moto utawaka. Lakini nyie ni kama marafiki.
I know sisi marafiki, lakini kwenye kazi hatufanye kazi, kwa sababu boxing si ndio maisha yetu, lakini kwenye kazi acha tufanye kazi. Kwa hiyo tutafanya kazi inshallah, na kila mtu ataifurahia hiyo mechi bila shaka, natumai hivyo.
Hii mechi ilikuwa ngumu kuisainisha kwa sababu ni watu ambao kuna kitu kitatokea. Amiri, ya tusikilize kwanza Amiri. Pia ngumi huwa zinauma. Hamna urafiki ulingoni.
Shikamoni wakubwa, salamu alaikum. Bana, mimi naitwa Amir Rashid Matumla, ni mtoto wa legend. Nimeingia kwenye boxing sina muda mrefu, ni bondia chipukizi naweza nikasema hivyo, lakini baadhi ya watu wananifahamu, lakini baadhi ya watu wengi ambao wananifahamu wataenda kunifahamu tarehe 26. Nitacheza na bondia ANUARY MLAWA, ni boxer mzuri, boxer mwenye maarifa, boxer mwenye hesabu, boxer anayepiga ngumi mwenye akili, yani boxer mzuri, siwezi kumbeza, lakini mimi nimejiandaa kutokana na mpinzani wangu anapokuja. Mimi mechi yote naipokea jinsi mpinzani wangu anapokuja. Kwa hiyo nashukuru sana Meja Semunyu kwa kuweza kunipatia hiyo fight. Natamani kwenda kuonyesha kitu kingine wa Tanzania. Natamani, yani kiu yangu kubwa kwamba Tanzania tuwe na mabondia ambao wakicheza Tanzania mechi inakuwa kama michezo Ulaya, yani boxing inakuwa boxing nzuri, sio boxing ya kupigana pigana tu ngumi hazieleweki na nini. Lakini vijana tunataka tuje tuonyeshe kitu kizuri, watu wa enjoy, watu waone boxing kali. Hata kama kutakuwa kuna utofauti wa Ulaya na sisi, basi huo mchache. Asanteni sana na washukuru. Karibuni tarehe 26 Desemba.
Tunaongea taratibu ili tunafunga kazi sana.